Kutoka ASEC Mimosas Academy, kisha Williamsville Athletic Club, kisha Olympique de Khouribga ya Morocco, kisha Kawkab Athletic Club ya Morocco pia. Baadaye mwaka 2020 akajiunga tena na timu yake iliyomkuza ASEC Mimosas. Huyu ni mu Ivory Coast, mzaliwa wa Anyama, jina lake ni Kouassi Attohoula Yao. Beki wa kulia kisiki, mrithi wa Juma Shabani Yanga, mrithi wa namba 4 ya Yannick Bangala mgongoni. Dakika 1346 alizitumia kuvuja jasho katika mechi 15 za kimataifa msimu uliomalizika akiwa na jezi ya ASEC Mimosas, kiasi cha kuisaidia timu kufika hadi nusu fainali shirikisho Afrika. Moja kati ya wachezaji muhimu na waliokuwa mihimili kwa ASEC Mimosas ya Mfaransa Julien Cavaria, basi katu huwezi msahau mwamba Kouassi Attohoula Yao. Yao mwenye miaka 26 ana urefu wa sentimita 164 ikiwa ni kimo cha wastani, kimo ambacho inamsaidia kuwa na stamina ya kutosha na uwezo wa kuwa haraka kufanya mikimbio mingi ya kiulinzi na kiushambuliaji kunakomfanya kuwa mchezaji wa kisasa zaidi. Dimbani Kouassi Attohoula Yao ni beki zaidi upande wa kulia, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kushoto bila kusahau winga kulia na kushoto. Kiufupi, Yao ni mchezaji kiraka na kitaalamu unaweza muita Takwimu zinaonyesha Kouassi Attohoula Yao pindi anapoingia kwenye kikosi cha kwanza cha kocha kwenye timu yoyote ile huwa hatoki.
versatile defender.
Acha nirudie hapa kidogo. Mwamba mwaka 2018 alipokuwa na Williamsville Athletic Club ya Morocco katika michuano ya shirikisho Afrika alicheza mechi 6, alianza zote 6, alicheza kwa wastani wa dakika 90. Maana yake alicheza dakika zote 540 bila kufanyiwa mabadiliko yoyote. Msimu wa mwaka 2021-22 akiwa ASEC Mimosas katika michuano ya kimataifa, Kouassi alicheza mechi 10 zote, alianza na zote, alicheza kwa dakika zote 90, maana yake alicheza jumla ya dakika 900. Mwaka 2022 akiwa na timu ya taifa ya Ivory Coast katika michuano ya AFCON alicheza mechi 4 zote, alimaliza dakika zote 90. Msimu wa mwaka 2022-23 akiwa na ASEC Mimosas, Kouassi Attohoula Yao katika michuano ya kimataifa katika mechi 15 zote alianza na alifanyiwa sabu mara moja pekee. Badala ya kucheza dakika 1350 akacheza dakika 1346.
Huenda unajiuliza ni ipi siri ya haya yote?
Je, Kouassi Attohoula Yao atafiti kwa kocha Gamondi?
Atatumikaje?
Nikudokeze tu kuwa Yanga iliyopo kichwani kwa Miguel Gamondi ni Liverpool ya Jurgen Klopp au ni Borussia Dortmund ya mwaka 2008. Nitakwambia kwa nini nasema hivi. Nitakwambia kwa nini Yanga iliamua kumsaka Kouassi Attohoula Yao na wala sio mwingine. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kouassi Attohoula Yao, staili yake ya uchezaji.
Yao ni beki mwenye umbo dogo, umbo ambalo linamfanya kuwa na acceleration wakati wa kujilinda na hata kupanda pia. Moja kati ya sifa za kipekee alizonazo Yao ni uwezo wake wa kutoa pasi sahihi akiwa kwenye presha kubwa na kasi. Yao ni beki anayefanya matukio mawili uwanjani kwa usahihi mkubwa, kwa maana kupanda kushambulia hasa maeneo ya pembeni zaidi, na pili ni kujilinda kwa kukaba kwa nguvu akiwa eneo lolote la uwanja. Yao ni mzuri sana katika kupiga pasi hasa za 1-2 na kiungo wa kati au winga wa upande wake. Yao anapotoa pasi huhakikisha anatengeneza nafasi kwa yeye kupokea pasi tena na kuipeleka kwingine. Kiufupi, Yao ni mchezaji anayetaka eneo lake muda wote liwe lina mpira, liwe lina utawala dhidi ya wapinzani. Hulka yake hasa ya kupendelea kupiga pasi fupi fupi za ndani na nje wavuta viungo wa kati kumsogelea zaidi. Hii humpa ulinzi pindi anapopokonywa mpira.
Yao bila mpira.
Mpira ukiwa kwa golikipa, Yao hubaki katika eneo lake mama la kiulinzi. Mpira ukimfikia beki wa kati, Yao huonyesha nia ya kuutaka. Mpira unapopelekwa kwa beki wa kushoto au kiungo wa ulinzi, Yao huanza safari za kupanda juu zaidi ya uwanja huku akiwa pembezoni kabisa. Yao muda mwingi huhakikisha anakuwa huru peke yake katika eneo lisilo na presha kubwa. Hii humruhusu kiungo wa ulinzi kupiga pasi ndefu ya kuswichi mpira kutokea katikati kwenda pembeni kwa Yao. Mara nyingi mipira Hatari ya Yao ni ile inayomkuta akiwa kuanzia katikati ya uwanja. Kiufupi, Yao ni beki anayetengeneza mazingira muda wote wa timu kuendelea kumiliki mpira, tena katika mazingira ya kuwahatarisha wapinzani zaidi. Siri nyingine ya Yao bila mpira ni kuhakikisha anakaa katika umbo la kiulinzi, hasa pindi anapomkaba mpinzani au anapokutana naye katika mazingira ya 50 kwa 50 na hata yale ya 1 against 1. Ukabaji wake na umbo lake humfanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji wagumu zaidi kupitika. Takwimu hazidanganyi. Katika mechi 9 za Shirikisho Afrika, Yao ameingilia mchezo mara 16, idadi sawa na tackling alizocheza. Lakini pia amefanya uokozi wa lazima mara 18. Ameshinda vita ya 50 kwa 50 mara 46. Ardhini ameshinda mara 39 na angani ameshinda mara 7. Hii ni kwa msaada wa mkao wake kiulinzi, yani body positioning on defending, bila kusahau timing nzuri.
Yao akiwa na mpira.
Yao akiwa na mpira ni mchezaji wa kupanda juu. Jamaa hana mapenzi kabisa na back passes. Aina yake ya upandaji mara nyingi akiwa ukanda wa chini huwa sio kwa kupiga pasi fupi au ndefu, bali ni kudribble mwenyewe kwa kasi kumkaribia winga wake. Yao akiona hakuna njia mbele ndipo hutoa pasi. Hapa kwenye pasi kuna aina tatu za pasi ambazo mwamba hupendelea kuzipiga. Kwanza ni pasi fupi ya ndani kwa kiungo wa ulinzi au wakati aliyesogea pembeni zaidi, na hapa ndipo hutengeneza umbo la pembe tatu, kwa maana kati yake winga na kiungo. Lakini pia hii huleta faida ya kinamba pembeni mwa uwanja. Pasi ya pili ni ya pembeni kulia au pass. Hii hupigwa kuelekea kwa winga au kwa mshambuliaji aliyesogea kulitumia pengo la wazi upande wa kulia. Tatu ni aina ya pasi yenyewe, kwa maana ayo hupenda kupiga pasi fupi ya kuburuza au chipped pass. Hii ni pasi ndefu au ya kuvuka idadi kadhaa ya wapinzani kisha kumfikia mlengwa, huku pasi husika ikiwa haina ugumu wa kuicontrol.
Hii ni pasi mdondosho. Je, Yao ni bora wapi?
Moja kati ya vitu muhimu sana vinavyombeba Yao ni ubora wake akiwa na mpira, akiwa katika ukanda wake na hata ukanda wa mpinzani. Yao ni mzuri sana kujilinda na kushambulia. Vitu hivi viwili anavibalance katika uwiano mzuri. Kupitia mechi za kimataifa, Yao alikuwa na usahihi wa asilimia 78 akiwa katika ukanda wake na asilimia 57 katika ukanda wa mpinzani. Maana yake Yao anajua kufanya kazi yake mama ya kiulinzi, lakini pia ni mzuri kwenye ushambuliaji. Hii pia inathibitishwa na takwimu. Katika michezo 9 Shirikisho Afrika msimu uliopita, Yao alitoa assist 2, alitengeneza nafasi za wazi 2, usije ukasahau alipiga pasi muhimu 19. Yao ni mtaalamu sana kwenye dribbling, akikokota mpira utapenda kumtazama. Ana kasi, anakimbia huku anapiga vyenga, ukimwendea vibaya hakika unaweza tenguliwa kiuno.
Je, Yao ana udhaifu wapi?
Mbali na sifa kibao njema alizonazo, lakini mwamba ana udhaifu kadhaa. Kwanza, usahihi wa krosi zake bado uko chini sana. Cross kweli anapiga, lakini issue ni je, zinawafikia walengwa? Kwa mfano, katika mechi 9 za Shirikisho Afrika msimu uliopita, Yao alipiga jumla ya krosi 65, sahihi zikawa 21 tu, sawa na asilimia 32, huku asilimia 68 zote zikiwa ni hovyo. Lakini pia mwamba ni mbovu kwenye pasi ndefu. Nako sio kama hapigi, anapiga, lakini usahihi wake ni mdogo sana. Katika mechi 9 alipiga pasi ndefu 59, zilizo sahihi zilikuwa 17 tu, sawa na asilimia 29. Lakini pia hii inaambatana na pasi mdondosho, yaani chip passes, nazo mara nyingi hushindwa kumkuta mlengwa.
Je, atafiti kwa Gamondi?
Gamondi ni muumini wa direct football. Direct football inahitaji mabeki wa pembeni wanaopiga pasi za mbele kama anazozipiga Yao. Yao ni mchezaji sahihi sana kwa Gamondi. Sio dhambi, acha nikuibie siri hii. Yanga ya Gamondi itakuwa na mabadiliko kadhaa tofauti na Yanga ya Nabi. Dalili zinaonyesha direct football ya Gamondi itakuwa na wachezaji mastaa pembeni mwa uwanja, maana yake kuanzia kwa mabeki wa pembeni kulia na kushoto na mawinga kulia na kushoto. Huko ndiko kutakakotoa mchezaji bora wa Yanga. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unaonaje usajili wa Yao? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.